Oligilai wilayani Arumeru mkoani humo wamelalamikia hatua ya mamlaka ya maji safi na maji taka wilayani humo kujenga chanzo cha maji na kuweka mashine ya kusukuma maji bila idhini yao. Wakazi hao wametoa malalamiko hayo wakati wa mkutano mkuu wa kijiji cha Oligilai na kuongeza kuwa maji hayo yamekuwa yakipelekwa jijini Arusha wakati wao hawana maji na kijiji hakipati malipo yoyote kutokana na hatua hiyo. Taarifa zaidi na Halifa Mshana kutoka Arusha.
Hahusiki. Tunaomba utupe sisi tukabomoe, uturuhusu tukabomoe sasa hivi, tuje kwenye kikao tukae, tuendelee kuwasubiri nyie.
Sina uhakika na uongozi ulioko.
Uhaba wa maji katika kijiji cha Oligilai wilayani Arumeru umesababisha mvutano mkubwa katika mkutano mkuu wa kijiji na kumwomba mwenyekiti atoe maelezo kabla hajachukua hatua ya kuvunja miundombinu iliyojengwa na mamlaka ya maji. Wananchi wanadai kuwa mamlaka hiyo imechukua chanzo cha maji kilichokuwa kimeachiwa kwa ajili ya matumizi yao bila idhini ya mkutano mkuu wa kijiji hicho.
Kero na malalamiko ya wananchi ni AUWSA kuja kuteka maji tuliopewa na mkoloni toka mwaka 1937. Wakaja kuchukua kibabe bila kushirikisha uongozi wala wananchi wa kijiji. Sasa wananchi wameamua kwa
huku rasilimali zimetoka kwetu, maji ni madini. Popote ambapo TANAPA wapo wanapata asilimia hiyo kijiji. Popote ambapo wanachimba madini hiyo kijiji wanapata asilimia. Sisi Oligilai maji ni bidhaa adimu sana duniani, lakini hatunufaiki kabisa.
Lakini tunataka kutoa siku 21 kuanzia sasa. Mkurugenzi akutane na serikali ya kijiji, hata ukiwaita na baadhi ya wanakijiji, mfumue upya mikataba yote iliyowekwa ndani ya kijiji.
Kufuatia mvutano huo ambao ulitishia kuvunjika kwa mkutano, mwakilishi wa mkurugenzi wa maji safi na taka jiji la Arusha AUWASA Richard Laizer amewaahidi wananchi hao kuwa ndani ya siku 3 watarudisha chanzo hicho baada ya kujadiliana na mkurugenzi wake.
Mwenyekiti hajashiriki wala mwenyekiti hajui. Mkimhukumu mnamhukumu pasipo na sababu.
Lakini kwa kiasi cha maji wanachozungumzia tunaweza tukarudisha ikaendelea kuflow kama kawaida, wananchi wanaotumia basi wakaendelea kutumia, ili tusivute maneno sana. Hilo nitalipeleka kwa mkurugenzi na nitaomba kwamba ikiwezekana hicho chanzo basi tukirudishe wananchi.
Baada ya ahadi hiyo ya mwakilishi wa UWASA, mwenyekiti wa kijiji Elfasi Saitabao anaagiza mamlaka hiyo kurejesha chanzo hicho kwa wanakijiji ili kuondoa migongano isiyo ya lazima, huku taratibu zingine zikifuatwa.
Yale maji, kutokana na malalamiko haya, yale maji kwa niaba ya serikali kama ulivyosema, umesikia wananchi wanasema bora yale maji yarudi kwenye mto, na umesema mwenyewe niko tayari. Ninatoa agizo kwamba kwa ushauri na malalamiko haya ya wananchi, ili kuondoa haya malumbano, yale maji mpaka Jumatatu yawe yamerudi.
Kijiji cha Oligilai ndipo mahali ambapo mamlaka ya maji ina vyanzo vingi vya maji ilivyovijengea kwa kukusanya maji ya kusambaza jijini Arusha na viunga vyake. Kutoka Arusha, mimi ni Alfa Mshana wa TBC.